Kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo Mungu amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na jicho.
Ndio.
Wakati nimeenda hospitali wakaniambia inabidi nifanyiwe operation. Na wakaniambia kwamba inabidi nifanyiwe operation haraka, nikichelewesha wakaniambia kwamba nitakuwa siwezi kuona.
Ndio.
Wakati wananiambia hivyo sikuwa na amani kwamba nikubaliane na wao.
Ndio.
Na ndipo niliporudi nikafika kwa mtumishi wa Bwana, nikaenda kumuona, nikawa nimemweleza shida yangu.
Ndio.
Nilipokuwa nimekwisha kumweleza shida yangu, akaniambia tumefanya jambo la msingi kuto kukubaliana nao. Basi akaniambia inabidi tumsihi Mungu ili Mungu aweze kusema kama nikafanyiwe au nisifanyiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Basi mtumishi wa Mungu aliniombea, na aliponiombea akasema Bwana aseme na wewe ili ukafanyiwe au usiende kufanyiwa.
Ndio.
Namshukuru Yesu alizungumza na mimi akaniambia niende nikafanyiwe, na wakati aliniambia niende nikafanyiwe, moyo wangu ulikuwa na amani.
Hebu shangilia tena kwa Yesu Kristo.
Moyo wangu ulikuwa na amani, yani uhuisho mkuu wa Mungu ulikuwa ndani